Barikia e Bwana, hakuna wa kutulaani. Umetupa uzima wa milele ndani yake Kristo, umetutakasa kwa damu, umetushika mikono e Bwana, nao umetuinua na katikati ya dunia na mataifa yote wanajua ya kwamba u pamoja nasi. Neema yako ni kubwa tena asubuhi ya leo, jina lako litukuzwe, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Asante kwa upendeleo huu. Yule aliye Mungu wa mbinguni aliyeshindwa kuinuka kitandani, naomba ukamuinue pale alipo. Yule aliye mdhaifu katika mwili, aliyechoka katika moyo, Bwana ukamgange tena asubuhi ya leo. Pasiwepo na huzuni itakayowaonea, pasiwepo na aina yoyote ya kuteswa katika mwili au katika roho au katika nafsi, pakawepo na uamsho ndani yao. Yoyote aliyechoka katika safari ya imani, Bwana ukamuinue tena, maana tunajua ya kwamba nyakati hizi ni za hatari. Panapotokea majira kama haya, wewe Mungu ukaonekane kwao, ukadhihirishe kwa mambo makubwa, ukajitokeze kwao e Bwana. Palipo na mahali ambapo pamepinda, ukapanyooshe e mfalme wa amani. Pasitokee giza mbele yao, wala pasitokee vishawishi vinavyoudanganya moyo kuondoka katika uwepo wako. Uwepo wako ukakae ndani yao, ukawainue katika vizazi hivi e Bwana, watu wanaoweza kukutumikia wewe katika roho na kweli. Ukawainue Mungu wa mbinguni watoto wako wa kiume na wa kike, wakasimame kwa nguvu zako e Bwana, wakalitangaze jina lako, wakalisifu jina lako katika mataifa yote. Neema hii Mungu wa mbinguni isije ikaondoka ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ibada njema hii, tunakushukuru kwa upendeleo huu, tunakushukuru kwa neema hii ambayo kukutanika wawili watatu, Bwana ni neema ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Tunajua katika mataifa mengine wako watu wanateseka saa hii, wanahangaika huku na kule, hawana jinsi ya kuweza kukutanika kama tulivyokutanika, lakini umeipendelea nchi yetu ya Tanzania. Naomba kaibariki taifa hili zaidi, ukalibariki taifa hili katika viwango vingine, ukimbariki kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na viongozi wote wanaotumika chini yake, makamu wa rais, waziri mkuu, pamoja na baraza lote la mawaziri, wabunge wa nchi hii ya Tanzania. E Bwana, ukawafanye kuwa wenye hekima kwa ajili ya taifa hili e Bwana, likazidi kubaki katika amani, likazidi kuinuliwa katika maendeleo. Mungu wa mbinguni, kila Mtanzania akiendelea kupata nafasi ya kukuabudu wewe kwa uhuru mkubwa kabisa. Mungu wa mbinguni, tunaomba hiyo neema isiondoke Tanzania, na zaidi ya yote ukalibariki taifa hili kwa mambo mengi ambayo Bwana wa Tanzania wanahitaji, ikiwa ni kwa ajili ya afya zao, ikiwa ni kwa ajili ya chakula na kazi, ikiwa ni kwa ajili ya familia. Neema yako Mungu ikazidi kukaa kati ya Matanzania wote popote walipo, ndani na nje ya Tanzania. Baraka zako Mungu zikaziongezeke katika Israeli na taifa lile teule e Bwana, likazidi kubarikiwa katikati ya mataifa mengine. Neema yako Mungu ikapate kulikalia kanisa na kulibariki kanisa ulimwenguni, likapate kuwa kanisa lenye nguvu na uwezo wa kutoka na kuingia katika uwepo wako siku zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaweka mkutano huu wa asubuhi ya leo wakfu kwa ajili ya ibada hii iliyo njema, iwe baraka kwa kila atakayepokea kipindi hiki na yule atakayetembea katika uwepo huu. Bwana, pakatokee miujiza kwake, pakatokee ishara za kutosha, pakatokee miujiza ya kutosha, pakatokee maajabu ndani ya maisha yake. Roho ya kuchoka na kukata tamaa isitokee tena ndani ya maisha yao. Katika eneo lao la imani pakatokee chemichemi ya uzima itakayowapandisha juu ya imani hata imani, katika jina la Yesu Mwokozi. Asante mfalme wa amani. Hebu kanisa wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninamshukuru Mungu kwa baraka zake asubuhi ya leo alizotuneemesha katika Kristo. Ninajua kila mmoja ametoka nyumbani kwake, amekuja nyumbani mwa Bwana ili apate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na poleni na wale waliopata matatizo na misiba mbalimbali iliyotokea, na hata kwa jirani yetu. Mungu aponye na kuwapa faraja wale jamaa na ndugu waliofiwa, pamoja na wote walioko ndani ya ibada hii ambao walikutana na jambo lolote katika wiki hii lisilokuwa jema. Ila asubuhi ya leo, hebu tuyaache yaliyopita, twende tuyaangalie yaliyo mema mbele za Mungu. Ni saa ya matoleo. Ninatamani tujifunze kidogo. Mimi ni mpenzi wa sadaka inayotoka katika eneo lenye ufahamu. Siipendi sana sadaka kuiona inapotoka mahali ambapo neno la Mungu halijagusa. Amen. Sadaka inahusishwa kwa 100% na ibada yako kabisa. Sadaka inahusiana na ibada yako kabisa. Inapopata nafasi kutoka katika neno, sadaka ile inaweza ikaleta majibu kwa haraka. Inapopata nafasi kutokea katika maandiko matakatifu, ipeleke utoaji wako kuwa utoaji bora. Sio bora tu kwa sababu ya viwango vya sadaka ni vikubwa, lakini bora kwa sababu unaijua unachokitoa, unakitoa kwa Mungu. Sema amen, amen. Kile ambacho Mungu anajua kile ulichonacho, alichokubariki nacho kwa ajili ya kutoa, hicho utakapokitoa kitambariki Mungu, naye Mungu atafanya jambo la haraka. Sadaka ina kazi nyingi mbele za Mungu, ina kazi kubwa. Sadaka ni kama jicho la Mungu linalotazama mahitaji yako. Sadaka ni sawa niseme ni jicho la Mungu linaangalia ni mahali gani unapopitia katika maisha, ni njia ipi ya kutafutia fedha unayofanya kila siku, ni kwa jinsi gani unapata na kwa jinsi gani unatumia. Sadaka inamuonyesha Mungu huyu matumizi yake ni madogo, hana uwezo kwa ajili ya mahitaji yake. Huyu ana matumizi makubwa na mapato yake ni kidogo, anahitaji kuwa na viwango vingine. Kwa hiyo ni Mungu anaangalia kwa kupitia, naweza kasema ni sadaka ni jicho linalompa Mungu kuona mambo yako. Sema amen. Mungu anapoona maisha yako kwenye mahitaji, kwenye eneo la kupungukiwa, anapoona na kwa kuwa ile sadaka imemwonyesha Mungu ulivyo, Mungu hata sita kutuma malaika wake kwa ajili yako. Sema amen. Mimi katika ile eneo nataka uzingatie zaidi, kwa sababu panapotokea sadaka ndipo panapotokea mahali ambapo Mungu anakutembelea kwenye uchumi wako. Okay? Kuna eneo lingine ambalo Mungu anafanyia kazi kwenye sadaka. Eneo hili ni mahali ambapo unaweza ni kama kuwa umewekeza hata kama leo hauna shida. Ni kama umewekeza kwa nyakati zitakazokuja za ukame. Zile siku ambazo wengine watasema sina, wewe utakuwa hupungukiwi. Wengine wakisema hali ni mbaya, wewe utasema mimi ninavyo tele. Kwa hiyo unapokuwa mtoaji, unatengeneza mazingira ya nyakati zako. Majira ya miaka 7 ya njaa, wewe kutakuwa na chakula kwako. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Kwa hiyo kutoa kwangu na kutoa katika maisha yangu ni kutoa kama mtu anayewekeza kwa vizazi vijavyo. Ninawekeza kwa ajili ya nyakati zinazokuja. Kwa hiyo sintasita kutoa kwa sababu najua wakati mwingine mtu anaweza akakutana na jambo na akawa anahitaji fedha lakini hana. Ila wakati unapotokea kuwa wewe ndio mtoaji, nyakati hizo Mungu anaweka kitu katika mikono yako wakati wa mahitaji na majibu yanatokea. Sema sintapungukiwa na kitu. Haleluya. Hebu sema tena kwa sauti, Bwana ndiye mchungaji wangu, amenibarikia kweli kweli, sintapungukiwa na kitu. Hebu fungua Zaburi ya 54. Zaburi ya 54, anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Anasema hivi: E Mungu, jina lako, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. E Mungu, yasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wananitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu ubaya wao, Uwaangamize kwa uaminifu wako. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Sema amen, amen. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Maneno haya ameandika mtumishi wa Mungu Daudi, anasema hivi: kwenye jina lako Mungu kuna wokovu, na kwenye jina lako kuna uweza na hukumu. Sema amen, amen. Mungu ndiye anayesikia maombi yangu, anayesikiliza maneno ya kinywa changu. Ninasoma hapa, nisikilizie maneno ninayosoma. Niko mstari wa kwanza na wa pili, lakini ninayarudisha kwenye Agano Jipya linavyoitikia. Mungu kwako kuna uwezo na kuna hukumu. Mstari ule wa pili anasema Mungu ndiye anayenisikia maombi yangu. Sema amen. Anasema ndiye anayesikiliza maneno ya kinywa changu. Hili ni Agano Jipya, nimegeuza kuwa katika upande wa Yesu. Mungu ndiye anayesikiliza maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni waliponishambulia, watu watishao walionitafuta nafsi yangu, wewe uliwakemea, wewe uliwakemea, hukuwaacha mbele yangu wakasimama. Sema amen, amen. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitengeneza nafsi yangu isije ikalaumu au isije ikaingia taabuni. Wow, Bwana asifiwe. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia siku zangu zote. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu nisije nikaingia katika laumu, nikaongea maneno mbona sina, mbona siwezi. We Mungu ndiye uliowarudishia adui zangu ubaya wao. Mstari ule wa 5. Wewe Mungu ndiye unayewafanya adui zangu mabaya wanayenitakia mimi yawarudie wao. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Wewe ndiye unayewaangamiza maadui zangu kwa maneno wanayenitamkia mabaya yanawarudia wao. Piga kelele, sema amen, amen. Sema waangamizwe. Kwa kuwa nimekutumaini wewe, lazima waangamizwe katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mstari wa 6, kwa kuwa moyo wangu umekutumaini na nimeufungua moyo wangu, ninakutolea dhabihu zote katika moyo uliokuamini na kukupenda, na kutolea dhabihu, na kutolea sadaka na matoleo. E Bwana, nitaliendelea kulisifu na kulishukuru jina lako, kwa kuwa wewe ni mwema na jina lako limetukuka maishani mwangu. Kwa hiyo kutoa ni sehemu ya mambo ambayo kwa kumshukuru Mungu ametutendea mambo makubwa. Sema amen, amen. Uliniokoa na kila taabu. Mstari wa 7, umeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kutazama maadui zangu wanavyopigwa mbele yangu, walionikusudia mabaya. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Huwaga mara nyingi ninawafundisha ni vema kusoma maandiko ya Agano la Kale, lakini ya tafsiri katika eneo Yesu ameshatenda. Amen. Yaweke katika mfumo. Tumempata Mwokozi na Mwokozi ametubadilishia majira, sio majira ya kupigwa, bali ni kuwaona wanaotaka mabaya yanipate yanawapata wao. Sema amen, amen. Sema atakaye nilaani amelaaniwa, atakaye nibariki amebarikiwa, katika jina la Yesu. Una amani mpaka hapo? Mwangalie mwenzako, mwambie nimebarikiwa kukuona. Amen, amen. Kwa hiyo eneo la sadaka yako anasema na mstari wa 6, na kwa ukunjufu wa moyo, moyo ulio na furaha. Bwana Mungu anapenda wale watoao kwa moyo wa mkunjufu. Amen. Basi sadaka yako inapotoka katika mfuko, haitoki mfukoni, inatoka moyoni mwako. Sema amina, amina. Kwenye mfuko hakuna muujiza, lakini kwenye moyo wako kuna muujiza.
Hebu ichukue hiyo sadaka ikafanye muujiza pale mahali ambapo palikuwa kwenye mfuko wako wa akiba ndani ya nyumba umepungua, pakatokee katika ujazo mwingine. Ndivyo Mungu anavyofanya. Unapotoa moyoni panatokea miujiza. Mifuko yetu inaweza ikawa ni mifuko iliyotoboka na inaweza isiweze kutunza, lakini moyo wako kwa kuwa unampenda Mungu unaweza ukatunza chochote ulichonacho na usikose dhabihu mikononi mwako. Mungu akubariki. Hebu shika sadaka yako na sehemu yako ya 10.